Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 18 ya mwezi wa 8 mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatatu. Nikualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa ya kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, bila kusahau mtandao wa X kwa jina la Toka Zamani TV. Lakini pia usisahau kuacha bodi yako kwenye comment kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante sana kwa kuwe mdau ambao unaandika comment. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447. Gazeti Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni TRA yanogesha ujasiriamali, yaanzisha madawati ya huduma mikoa yote ya kikodi, punguzo la VAT kukuza biashara mtandaoni. Habari katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. CRDB ya kusanya bilioni 2 kuwezesha tiba vijana. Habari katika ukurasa wa 3. Mnangagwa ampongeza Samia amani SADC. Habari katika ukurasa wa 2. Askofu tukatae rushwa uchaguzi mkuu, ahimiza kuithamini kura, maandalizi ya shika kasi. Habari kamili ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Watoto 112 waokolewa usafirishaji haramu. Habari katika ukurasa wa 2. Vyama tawala Tanzania Burundi vyasifu ujenzi SGR. Habari katika ukurasa wa 8. Serikali taasisi za dini kuendeleza ushirikiano miradi. Habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni sura mpya vita vya urais 2025. 18 idadi ya watiania wa kugombea urais waliochukua fomu Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 pamoja na ukurasa wa 3 wa gazeti hili, kibonzo kikionyesha baadhi ya wagombea wa nafasi ya urais kupitia vyama mbalimbali vya siasa katika miaka iliyopita. Gazeti limeandika jeneza linalodaiwa kufukuliwa latelekezwa mtaani bila maiti. Habari katika ukurasa wa 5, nukuu ikisema, nimeona kwa macho yangu, lilikuwa na vumbi, kamba na harufu kali, lilionekana kama lilifukuliwa kutoka kaburini. Si ajabu tukio hili likawa na uhusiano na imani za kishirikina. Hii ni nukuu ya Saidi Sharifu, mkazi wa Izuga. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 5. Polisi Chadema kwenye mtifuano mpya, 10 mbaroni. Habari katika ukurasa wa 5. Waandamana kisa kukatwa watiania udiwani CCM. Wafuasi wa Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Mbalizi Road jijini Mbeya na wenzao wa Ulanga mkoani Morogoro jana waliandamana kutishia kurejesha kadi za chama hicho wakipinga madiwani walioongoza kwenye kura za maoni. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Kilio cha watumiaji barabara ya Kilwa, habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku ninalo mikononi mwangu, lenye limeandika jeneza lenye mabaki ya sanda la zusha hofu, la husishwa na imani za kishirikina kuelekea uchaguzi mkuu. Ni baada ya kukutwa limetelekezwa likiwa halina mwili, wananchi wafunguka. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. TRA ya jana dawa ya kuwezesha biashara, habari katika ukurasa wa 4. TMDA ya baini deto za maji bandia, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mamlaka ya dawa na vifaa tiba TMDA imesema kuwa kupitia mifumo ya ukaguzi na ufuatiliaji wa bidhaa katika soko iliyowekwa umebaini uwepo wa deto za maji bandia zenye ujazo wa milimita 50, 125, 250 pamoja na 500 na lita 1 zinazotengenezwa kinyume cha sheria, njia haramu na kubandikwa lebo kuonesha kwamba ni deto zilizo halisi. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Dr. Mpango amwakilisha Rais Samia mkutano SADC, habari katika ukurasa wa 4. Mke wa Rais Mwinyi shauri uwajibikaji malezi ya watoto, habari katika ukurasa wa 9. UTI yatumiwa vibaya kujipatia kipato, habari katika ukurasa wa 7. Urusi inafanya iwe vigumu vita kumalizika, Zelensky, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika Rayvanny aweka rekodi mpya, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Majira, gazeti huru la kila siku. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni CCM kwa moto, uteuzi ukikaribia. Katika baadhi ya maeneo makada wanatuhumiana kwa rushwa, upendeleo na mivutano mingine ya kisiasa inayozidi kushika kasi, ikiashiria nyakati zinazohitaji umakini wa chama hicho tawala. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Nukuu, mimi ni mjumbe wa kamati kuu ya CCM, nafasi niliyopata kwa heshima ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa CCM Taifa. Siwezi kushiriki siasa chafu wala kutumia nafasi yangu kuendeleza maslahi yangu binafsi. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Ulaji usiofaa unavyoponza vijana na watoto wadogo, habari katika ukurasa wa 5. Matumaini yazidi kufifia uliofukiwa mgodi wa dhahabu, habari katika ukurasa wa 3. Mwongozo wa kima cha chini cha mishahara sekta binafsi wa iva, habari katika ukurasa wa 7. Kilichojificha wanawake vijijini kutotajirika, habari katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Apandishwa kizimbani mashtaka ya kubaka kulawiti mwanafunzi, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tunatazame sasa gazeti Uhuru kweli daima, ndiyo habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Dr. Samia ang'ara SADC. Rais wa Zimbabwe ampongeza kwa kuongoza vyema asasi ya siasa, ulinzi na usalama, kuhakikisha amani na utulivu. Habari katika ukurasa wa pili. CCM Iringa yateua majina 106 udiwani, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Rais Dr. Mwinyi aongoza kikao kujadili wagombea, habari katika ukurasa wa 18. Wasomi wanasiasa wagusa ujenzi SGR Tanzania Burundi, habari katika ukurasa wa pili. Polepole wenzake walipuliwa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. TRA yazindua dawati kuwezesha biashara, habari katika ukurasa wa 7. TADB yajivunia mafanikio, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Habari picha ikimwonyesha makamu wa rais Dr. Philip Mpango akisalimiana na rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa alipowasili katika kituo cha mikutano cha kimataifa Ivato kushiriki mkutano wa 45 wa wakuu wa nchi na serikali wa nchi wanachama za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC unaofanyika Antananarivo nchini Madagascar jana. Katikati ni rais wa Botswana Duma Boko. Tutazame sasa gazeti wa Machinga lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika bilioni 114 kukamilisha ujenzi wa madaraja Dar Lindi. Pia ujenzi huo wahusisha barabara, utekelezaji wake wafikia 75%. Mtendaji mkuu TANROADS aeleza hatua zote muhimu, habari katika ukurasa wa 3. Serikali yaja na mkakati matumizi ya nishati safi ya kupikia, habari katika ukurasa wa 3. Zakaria azikingia kifua familia za viongozi haki ya kugombea, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika umoja mshikamano vyatawala mkutano wa SADC, habari katika ukurasa wa pili. Mngurumi ongoza kura za maoni Kongwa, habari katika ukurasa wa pili. CCM Handeni yaachia madiwani wao kambi Mbwana naye penya, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga. Gazeti Zanzibar Leo ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mpango ataka SADC idhibiti uhamiaji haramu ugaidi, habari katika ukurasa wa pili. Wanahabari watakiwa kuchukua tahadhari wanaporipoti uchaguzi, habari katika ukurasa wa 18. Kada CCM awavaa wanaopinga watoto wa viongozi kuwania nafasi za uongozi, habari katika ukurasa wa pili. Hamadi awataka wanachama ADC kuepuka fujo, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo likiandika mafuriko yaua zaidi ya watu 300 Pakistan Kashmir, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi.
Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenye limeandika usajili wa Tshabalala, baba afichua siri adai haikuwa rahisi kutua Yanga Sports Club, aitaja Simba. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mwanaspoti limeandika Mo awavimbia Waarabu, kocha afichua dili la Yakub kipa wa mpira. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Jicho la Mwewe na Edo Kumwembe, kuna Nigeria ya Osimhen na kuna hii ya Chana. Habari katika ukurasa wa 15. CHAN 2024 Stars ilistahili robo fainali. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani. Gazeti likiandika CHAN leo Jumatatu na Afrika Kusini dhidi ya Uganda saa 2 kamili usiku Mandela. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Nalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika Karia aishukuru serikali kambi Stars, Stars hasira zote kwa Morocco. Habari katika kurasa za ndani. Kenya kuikabili Madagascar robo fainali, habari katika kurasa za ndani. Lakini pia gazeti hili limeandika ratiba ya CHAN leo Jumatatu Agosti 18 ni Algeria dhidi ya Niger saa 2 kamili usiku, Afrika Kusini dhidi ya Uganda saa 2 kamili usiku. Kibaden awafunda wachezaji Taifa Stars, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na gazeti Habari Leo linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa.